Wadau katika sekta ya afya wameitaka serikali kuwekeza zaidi katika vifaa vya kisasa ili kuboresha huduma za afya. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa zahanati mpya, wadau hao wanadai kuwa Wakenya wengi hupoteza maisha kwa kukosa matibabu mapema na uhaba wa vifaa vya kutambua magonjwa mbalimbali kama vile saratani na ugonjwa wa moyo. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wamesisitiza kutengwa kwa mgao unaofaa kugharamia matatizo ya kiafya pamoja na utekelezaji wa bima kwa wote.
We've tried to make our margins as low as possible so that people can be able to access services and medications at almost the most competitive rates in town. So we have tried to have all the necessary basic departments available within one house. So we have our theater, we have our dialysis unit, outpatient, we have our inpatient, we have our dental services. So almost all basic facilities are available. However, the most facilities do not have everything, as I'd mentioned. So ICU and HDU are in the pipeline, but until then, we will be referring patients where they need help.
I will not appeal to the current regime, but all I can tell you is that under the 10-point plan of our incoming president, Raila Amolo Odinga, is Baba Care, which is going to ensure that every single person can be able to access healthcare.